Kamati Kuu imeazimia pia kwamba itashirikiana na wananchi kupitia makundi mbalimbali bila kujali itikadi zao katika kupinga mkataba huu wa uendeshaji wa bandari nchini. Namba 5, Kamati Kuu inawahimiza wananchi kwamba mkataba wa bandari pamoja na mikataba mingine ya siri ambayo ni mibovu inayoliingiza taifa kwenye hasara kubwa ni chachu ya kuona haja ya kuendelea kutaka nchi yetu kuwa na katiba mpya ambayo itaweka utaratibu wa namna ya bunge na vyombo vingine kupitia mikataba hiyo kwa maslahi mapana ya taifa letu. Namba 6, Kamati Kuu imeazimia kwamba ikiwa bunge na serikali havitachukua hatua kuhusu malalamiko ya wananchi dhidi ya mkataba wa bandari, chama kitaanzisha na kuhamasisha umma kuchukua hatua kali dhidi ya serikali mpaka itakapousitisha mkataba huo. Namba 7, Kamati Kuu imeridhika mkataba huo hauna maslahi yoyote kwa nchi yetu na haukubaliki kwa CHADEMA na kwa mtu au taasisi yoyote inayoitakia nchi yetu mema. Kwa maneno ya mtaalamu maarufu wa sheria nchini mwetu, huu ni mkataba wa haki kwa upande mmoja, yaani Dubai, na wajibu kwa upande wa pili, yaani Tanzania. Kumpa haki zake, huyu ni profesa wetu, Profesa Shivji.